Shalom, shalom, shalom. Mko na amani? Pia mimi niko na amani. Ndio maana nimekuja hapa ili tusemezane. Leo ningetaka tuangalie Mwana Israeli ni nani? Kwa sababu niongee tu kidogo. Hii miji yote unaonanga huko, yani unaonanga yote imetokana na majina ya watu. For example, the land of Israel saa hii yenye inaitwa Palestine, hiyo ilitokana na jina ambalo Jacob alipatiwa na Mwenyezi Mungu. Sababu jina Jacob inamaanisha cheater, lakini si cheater mnyama, yani mtu ambaye huwa anadanganyana. So ndio Mwenyezi Mungu apelekane na Jacob na akuwe anambariki, ilibidi ambadilishe jina kama venye babu yake Abraham alibadilishwa jina ndio wapelekane na Mwenyezi Mungu. Juu Abraham alikuwa anaitwa Abraham, akageuziwa ikakuwa Abraham. So hii jina Israel ndo nataka tuiangalie in detail, chanzo chake na maana yake. So na ukiangalia even the land of Ethiopia, ukiangalia in details ilitokana na jina. Yani ukiangalia meaning ya the word Ethiopia ni ya mtu mweusi ama mtu mwenye amechomeka na jua ama mtu mwenye ako na strong blood melanin. Sorry, skin melanin yake ni strong. Color yake si the same as hawa watu wanajitanga white, but ukiwaangalia wanakaa pinkish. So majina ya hizi manchi zote ukiangalia from the beginning utakuja urealize ama utakuja kujua zilikuwa zinaitanishwa either na watu venye wanakaa ama majina ya watu. Na jina la mtu linaashiria maana kubwa sana. So Israel si watu wenye tu wako pale Palestine. Israel ni wengi na walizaana na wakasambaratika juu ya vita, na kila mtu alikuwa anapotea kwa njia zake. Ndio maana neno likisema watu wangu niliowasambaratisha watanirudia kwa njia moja. Si ati watu wataenda kupigania pale Palestine kuingia hapo, kwa sababu the children of Israel are too much, ni wengi zaidi na hawawezi toshea Palestine. So Mwenyezi Mungu akisema watakuja wanirudie ama warudi to my territory ama to my land, sasa ni kumaanisha nini? Kwa sababu ni nini inaashiria you are in the territory of God? Ni nini inaashiria wewe ni mwana Israeli? Hiyo sasa, hizo maswali na majibu ndo tunataka tuangalie kulingana na maandiko. Na tukielewa hivyo haitakuwa na ugumu kujua Yesu ni nani na kujua Mesia ni nani, na utakuwa na ugumu ya kutofautisha kati ya Mesia na kati ya Yesu mwana wa Mungu, sababu hao ni watu wawili tofauti, na nimeweka video hapo ya kuwatofautisha.
Sababu Yesu si mwanadamu. Yesu ni kufanyika, alifanyika mwanadamu. Na Mika tutakuja kuiangalia, inaelezea yeye alikuwapo kabla ulimwengu kuwa. John bado inaelezea John 1:1 inaelezea Yesu venye alikuwa kabla ya ulimwengu kuumbwa. Na hiyo John 1:14 ndio inaelezea venye Yesu alitoka to his own glory, akakuja akapata damu na akapata nyama. In the same same book of John ndio Yesu anaomba, John 17:5, anaomba arejeshwe kwa utakatifu wake ama to his own glory yenye alikuwa nayo kabla ulimwengu uumbwe, na hiyo glory ni arudishwe katika neno, kwa sababu Yesu ndiyo neno la Mwenyezi Mungu. So nataka tuangalie kwanza hii jina Israeli lilitajwa lini mara ya kwanza. Tutakimbia kitabu inaitwa Mwanzo. Mwanzo ndo na Kiingereza inaitwa Genesis. Genesis 32, tuanzie verse 26. Hatutasoma yote, lakini unaweza anzia wewe that verse 22, kwa sababu hapo ndo inaashiria Jacob wrestle with God, ama Jakubu wakibishana ama wakipigana na Mwenyezi Mungu, venye uta understand Kiswahili. So then the man said, "Let me go, for the dawn is breaking." But Jacob said, I will not let you go unless you bless me. What is your name? The man asked. He replied, Jacob. Your name will no longer be called Jacob, the man told him. From now on, you will be called Israel, because you have fought with God and with men and have won. Please tell me your name. Jacob said, Why do you want to know my name? The man replied. Then he blessed Jacob there. Kitu nilikuwa nataka tuangalie ni the word Israel. Hapa verse 38. Your name will no longer be called Jacob, the man told him. From now on, you will be called Israel, because you have fought with God and with men and have won. So, na tutakuja tuangalie there is maana kubwa sana kwa hii jina Israeli. Hii jina Israeli ndo limewekewa ati Israeli hakuna mtu anaweza, yani no one can curse Israel. So ndio hiyo verse yenye inasema no one can curse Israel ndio ikuwe applied na ikuwe practical. Kwani ni nini huyu mwana Israeli alipewa? Ama ni nini Jacob? Sababu Jacob the same same ya, yani Jacob ndio aliitwa Israel, ni jina tu ilibadilishwa. Ni nini alipewa yenye inamweka tofauti na watu wengine na yenye inamfanya akuwe na nguvu zaidi kuliko watu ambao walikuwa wamemsurround ama majirani zake ama brothers zake? Tutakimbia tena kwa hii kitabu inaitwa Kutoka ama Exodus. Exodus 4 ndio tutaangalia from verse 5. Exodus 4. Exodus 4 tuangalie verse 22. Na tujue kulingana na uzazi wa Jacob, Jacob walizaliwa wakiwa twins na alizaliwa akiwa wa mwisho. So Esau ndo alikuwa wa kwanza, lakini Jacob akakuwa wa pili. Na hapa tunaashiriwa Mwenyezi Mungu akikiri, nimewafanya Wanaisraeli wawe wazaliwa wangu wa kwanza. Hebu tusome andiko. Ni Kutoka 4 mstari wa 22 ama Exodus 4 verse 22. Then you will tell him, this is what the Lord said, Israel is my firstborn son. Israel is my firstborn son. So Jacob wakati alibarikiwa na akageuziwa jina yake, na uzao wake wenye atapata, yani uzao wenye umetokana na Jacob, kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawahesabu kama wazaliwa wake wa kwanza. Na ndo tuelewe hao wazaliwa wa Mungu wa kwanza ni nini inawapee bado tofauti, kwa sababu tumeona kuna that interchange ama kuna mabadilisho Mwenyezi Mungu ama rekebisho Mwenyezi Mungu amefanya. Uzazi wa kawaida Esau ndo firstborn, lakini Mwenyezi Mungu ameamuru ati Jacob ama Israel ni mzaliwa wake wa kwanza. Ni nini Israel ilipatiwa, Esau hakupatiwa, na hao watu wengine hawakupatiwa? Hiyo ndo tunafaa tujiulize. Na ni nini ukiambiwa ati mwana Israeli hawezi akakasiwa ama curse sijui kama ni Kiswahili curse. Huyu tunasema Kirumi, but nikitranslate inaweza kuwa kitusi na Kiswahili. Sijui Kiswahili vizuri, but tunaendelea tu ku curse. Sasa curse. Najua kuna maneno inakuja ya Kiswahili kama kutukanwa nini, lakini curse ni venye mtu anaweza kuambia kitu ambayo itakuja kukuaffect. Like the same, tunaona Balaam alikuwa amelipwa akuje, ni Balaam alilipwa ya akuje akas Wanaisraeli, lakini hakuweza. So hiyo ndo anajaribu kumaanisha. Ama curse ni penye sasa unaweza achiwa generation curse. I think nimeeleweka na hiyo jina. Tabidi sana nitafute kamusi sasa nijifunze maneno. Okay. Ni nini hiyo ilikuwa imemweka tofauti ili hadi hao watu wengine wakimuona hivi wanaogopa? Hapa ndo nataka tuelewane. Israel ni nini ilimuweka tofauti? Tutaangalia kitabu inaitwa Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy chapter 4 verse, tuanze verse 5 tutafikisha hadi verse 10 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Okay. Look, I now teach you these decrees and regulations just as the Lord God have commanded me, so that you may obey them in the land you are about to enter and occupy. Obey them completely, and you will display your wisdom and intelligence among the surrounding nation. So tumeanza sasa kuingizwa kwa yani in deep ama kwa undani ni nini maana ya Israeli, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaongelewa ni watu ambao walitokana na Jacob ama walitokana na Israel, the 12 tribes of Israel.
ama 12 tribe of Jacob, yani uzao wa Jacob, wa Jacob ama wa Jakufu. Hiyo uzao wake ndo unaongelewa hapa. So ni nini wamepewa? Kwanza wamepewa sheria na wamepewa mawaidha, kwa sababu wakifuatilia hiyo mawaidha watu wao wengine wataona hawa watu ni tofauti na sisi. Na tunaendelea tunasikia Mwenyezi Mungu anasema aje? Wataoneshana wako na waelevu ambao unatokana na Mwenyezi Mungu. Na kuoneshana uko na waelevu ambao unatokana na Mwenyezi Mungu ni kama ni kufuata sheria zake Mwenyezi Mungu. Verse 6 inaendelea inasema aje? When they hear all these decrees, they will exclaim, how wise and prudent are the people of this great nation. For what great nation has a God as near to them as the Lord our God is near to us, whenever we call on him? And what a great nation has the decrees and regulation as righteous and fair as this body of instruction that I am giving you today. So, sheria ambazo wana Israeli, kwa sababu pia Jacob na Abraham alikuwa amepewa sheria ya kwanza na ikawekwa an everlasting covenant, ni ya kutairi. Na ukitaka kuangalia inakuanga kitabu ya Genesis 17, unaweza anza verse 13 hapo utaona hiyo ya kutairi iliyowekwa an everlasting. Everlasting ni kitu ambayo iishi. Kama wewe unataka kuitanishwa na mwana Israeli, kwanza utairi. Okay? Yeah. Utairi kwanza. Kwa sababu hiyo ilikuwa imewekwa agano ambayo haitaisha. Na juu pia hapa kulikuwa na watoto wawili walitairi. Jacob ama Isaac alitairi kwa siku 8, lakini huyu mtu alikuwa anaitwa Ishmael alitairi akiwa mkubwa. Je, kama tunaelewana? Ndio Mungu aleta utofauti ya hiyo kutairi. Aliambia Abraham, siwezi bariki huyu mtoto wa Hagai. Lazima Sara atapata mtoto ndio my everlasting covenant iendelee kulingana venye Mwenyezi Mungu anataka. Na kutoka kwa Isaac ndo alipata watoto wawili, Jacob na Esau, walitairi kwa na siku 8. Na hiyo generation ikakuja ikijirudia, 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 ikijirudia. Okay? So tutakuja tuone watu walipotelea wapi. Yeah. Sheria ndo tumesema ya kwanza ni hiyo. Na tutaona ingine pale Exodus 20, kuna sheria ingine ya Sabato. Na ukitaka kujua mwana Israeli kwenye ako, trace, ujaribu kuangalia alikuwa anafanya aje, kwa sababu saa hii kumekuwa na vita mingi sana from the time of Nebuchadnezzar, Alexander, akina Ptolemy na pia Mroma, na amejaribu kuangaisha mwana Israeli. Na mwana Israeli ni mwenye alikuwa anafuata Sabato. Yaani ukitaka kutrace vizuri, mwenye anafuata Sabato ama alikuwa anafuata Sabato na mwenye anatairi. Sijui kama tumeelewana hadi hapo. Verse 9 inasema, but watch out, be careful never to forget what you yourself have seen. Do not let these memories escape from your mind as long as you live, and be sure to pass them On to your children and grandchildren. So hizi sheria ni sheria za kuachania. Mimi ni anapatia mtoto wangu, mtoto wangu anapatia mtoto wangu, yani inaenda continuous, si kitu ya kuisha. Kama wewe unajitanisha na mwana Israeli, juu makanisa sasa hivi mnasema I'm Israelite, sijui by what. Hiyo ni ujinga. Kama wewe unajitanisha na mwana Israeli na unasema sheria ziliisha, hiyo ni ujinga, na hiyo uwana wako wa Israeli ni wa kishetani. Sijui kama tunaelewana. Na nimesema hivyo ni wa kishetani kwa nini? Mimi my brethren imetokana na Israelites. Sasa kuna wengine wataanza kurusha mawe, lakini it's okay. Nikisema hivyo inamaanisha aje? Kuna hii tribe, kuna Wakamba ama Central Bantus wenye walikuja Central Bantus. Kuna Wakamba, Wameru, Wakikuyu, Wabere na ya Central Bantus. Hao wote walikuwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Thagishu. Thagishu, na bado kuna kuanga na kijiji inaitwa huko hiyo side ya kina Embu, hiyo side. So hao walikuwa na ancestor mmoja alikuwa anaitwa Thagishu. Na Thagishu ukitrace origin yake imetokana na the origin of Queen of Sheba. Queen of Sheba alikuwa na kijana alikuwa anaitwa Menelik. Na huyo Menelik alikuwa ametokana na ile kulalamisha kwa Queen of Sheba ama mtu mweusi, kwa sababu Queen of Sheba ni kusema the Queen of Ethiopia. Na pale nilianzia nikawaambia Ethiopia maana yake ni mtu mweusi ama mtu ako na skin melanin yake ni strong. So huyo mtu mweusi, huyo queen, wakati alienda kusikiliza habari ya Solomon, si kusikiliza tu, walienda waka fall in love na wakapendana na Solomon. Na after kupendana na Solomon ndio alipachikwa mimba. Na through, kwa sababu mbegu huwa inapeanwa na mwanaume, ama hata kwa our traditional Kikuyu tuna ama Bantus, mbegu huwa inapeanwa na mwanaume. Na ukitaka kutrace generation, hauwezi trace generation ukitumia mama, una trace generation ukitumia kijana ama ukitumia mzee. Na juu kuna kuanga na Bantus wengi, Bantus ni wengi, kuna Western Bantus, kuna Coastal Bantus. So ukiweza endelea kutafuta the origin pale kwa Thagishu, kuna wenye walikuwa wamezawa, kuzaa. There is some people who they were born together, yani walikuwa wamezaliwa pamoja na huyo Thagishu. Ndo Thagishu akuje na Central Bantus. So that means Western Bantus wakijaribu kujifikia kutrace their origin, watapata kuna there is another common ancestors. After Thagishu kuna mwingine ako juu mwenye alikuja na Western Bantus, mwenye alikuja na Eastern Bantus na Central Bantus.
Eastern and Central Bantus, they are like the same kwa sababu wako in the same area, sababu Wakamba na Wakikuyu wamepakana tu hapo. Sijui kama unanielewa. Na their origin inatresiwa ila Congo na Ethiopia. So before watoke, before unajua kutalingana na mkitoka Congo mliingia na in which direction, ama before muende Congo mlikuwa mnaishi wapi? So hiyo yote inategemea, kwa sababu kumekuwa na vita na vita zimekuwa zikifanya watu displacement, na that's why unaona all Bantus, they have something in common, which is circumcision, even if hiyo circumcision yao it differs with the tribe, kwa sababu Wakamba wanatairisha watoto wadogo hata kama si the age of 8 days. Wakikuyu wanatairisha watu wakubwa. Wabaruya wanatairisha watu wakubwa, lakini si sana. Pia ukiwa primary kama hujamaliza unaweza tairi. Na Wapokomo pia wao I think wanatairisha watoto kitu kama hiyo, lakini hata kama ni tutoto tukubwa. So hiyo ni kitu ya kwanza, one thing in common from all Bantus. So na tukisoma history tunaambiangwa Bantu, they borrow circumcision from the Cushite. Kama sijasahau sana, ka history kadogo kalikuwa ka class 4. Ni circumcision gani waliomba kutoka kwa Cushite? Hiyo ndo unafaa ujiulize, kwa sababu kama tumetokana na Menelik, ndio amezaa hadi watu wanaitwa Beta Israel, wanakuanga Egypt, sorry, wanakuanga Ethiopia saa hii. Beta Israel wanakuanga bado huko Ethiopia na bado wame retain the culture. So ni circumcision gani hii tunaambiangwa tuliomba? Ni circumcision ya kutairisha watu wakiwa wakubwa. Hata mi nimejipata hapo na nimetairi kulingana na venye culture ya Kikuyu imetairi, lakini hiyo si mila yetu. Mwacha mila ni mtumwa. Mila ya Bantu ni ya kutairisha watoto wakiwa siku 8, na hiyo kitu ilikuja ikafanyiwa replacement na Wakikuyu. Kijana akitairi akiwa mkubwa anakaa kwa nyumba siku 8. I think watu wengi wanafanya hivyo. Yeah, I think watu wengi wanafanya hivyo. Yani that period yenye unafaa kufanya. Yani badala ya utairi ukiwa na siku 8, unakuja unatairi ukiwa unawekwa kwa nyumba, ukiwa unatairi ukiwa mkubwa na unakaa kwa nyumba siku 8. That means hapo kuna kitu inakupea alert ufikirie zaidi. Kwa sababu pale ni 8, yani ni 8 ime-exchangeiwa in another way. Na alikuwa na tairi hivyo na kwa siku ya 8 kwa sababu mzazi wake alikuwa anafanya, yani mzazi kulingana na Biblia, ukisoma Leviticus utaambiwa mtu alikuwa anafanyiwa purification aje, kijana alikuwa anafanyiwa purification, ama huyo mzazi ako purified kuingia kwa yani amekuwa purified na hiyo sitasema ni dhambi ama wacha niseme na Kikuyu dhahu wa hiyo dhahu, Kiswahili nayo ma. Okay. Wacha tutumie tu dhambi. Ametokana na, yani huyo mama amekuwa purified na hiyo dhambi ya uzazi. Unaweza enda usome Leviticus utaona venye, sijui kama niwapatie andiko.
Uangalie wasichana venye walikuwa, kijana alikuwa anakaa yani for how many days, then he become purified, na msichana alikuwa anakaa for how long, then she become purified. Purification after birth, hiyo ni Leviticus 7. Sasa utaona sorry, Leviticus ama Alawi 12. Soma the whole chapter utaelewa ni nini najaribu kuongea, utaelewa zaidi. So hiyo purification ilikuwa inafanyiwa hivyo. So ni kugeuza tu, waligeuza ndio tusipoteze content yetu, lakini ilibidi tu nielezee tu hivyo ndio ukikuja kusikia Mesia anatoka Kenya na anatoka kwa Wakikuyu, ujaribu kuelewa ni nini watu wanasema, sababu tu kuna vituko mingi tulichukua za watu wengine na tukajisahau. Na ukitaka usitake tu kujua Mkikuyu hapo, kama wewe ni Mkikuyu usitake tu kujijua beyond, ati usitake tu kujijua ati uconcentrate pale na Mukuru wa Nyagathanga. Hapo ni kukuja, tulikuja. Kabla tukuje hapo tulikuwa tunafanya nini? Na ukijua hivyo kuna mawazo itaingia kwa akili yako. Ndio maana nikisema mi my pride line nikiweza trace beyond Mukure wa Nyagathanga kwenye imetoka. Na Mkikuyu si ati ni kuumbwa aliumbwa peke yake. Yeye ni kukuja alikuja, na watu alikuja alikuta hapo walikuwa wanaitwa Guba, the short people. Na akakuja akawafanya akawakonka na wakaishi pamoja na akakuwa superior kwa sababu Mwenyezi Mungu bado alikuwa na yeye. That is a discussion of another day. Wacha tu concentrate na hii andiko. So tumeona kwanza ni sheria, na hizo sheria zimeambiwa ama Mwenyezi Mungu anasema zipeanwe from generation to generation. So ukiona mashida yenye tunapitia ni juu hatuyuko kwa sheria. That's why tunaita watu turudi kwa sheria za Mwenyezi Mungu, tu enjoy. Si ati unakaa ukibabaika, ati utalala njaa, sijui utakula nini kesho. Na Yesu anasema tusijali mambo ya kesho. Saa hii watu wanakaanga na wasiwasi, hakuna amani, lakini wakora wanawaambia kuna amani juu wanataka kuwatapeli, lakini muda wao wa kutapeliana imeisha. Wacha tuendelee na andiko. Na tulikuwa tunasoma Deuteronomy. Kwa tumefikisha Deuteronomy. Wacha tuangalie verse 10. Nasema aje? Never forget the day when you stood before the Lord your God at Mount Sinai, where he told me, summon the people before me, and I will personally instruct them. Then they will learn to fear me as long as they live, and they will teach their children to fear me also. So hiyo ni kitu ilikuwa from generation to generation, hiyo kitu isikuje kuisha. So saa hii nikisema Wakikuyu in bloodline nyinyi ni wa na Israeli, lakini tukiangalia in detail nyinyi ni watoto wa shetani. Na uni understand venye najaribu kumaanisha, kwa sababu nasema mnaweza kuwa watoto wa si mnaweza kuwa, kama hutaki kurudi kwa sheria za Mwenyezi Mungu, wewe ni mtoto wa shetani. Wacha ni prove hivyo na andiko. Ama kama wewe uko mahali unajiita Bantus na hutaki kufuata sheria za Mwenyezi Mungu zenye alipeana hapo awali, wewe ni mtoto wa shetani. Tuangalia kitabu ya John ama Yohana, John 8, kitabu ni ya John John 8 tuanzia verse 9, verse 39. Hapa ni tuambiane ukweli ili tuweze kudifferentiate between evil and good. Hatujakuja kupembelezana, maamuzi ni yako. Hata Mwenyezi Mungu anakuanga amekupatia maamuzi. Ufuate ukweli ama ufuate kifo ama uhai. So choice is yours. Ukiona ni ujinga tunafanya, it's okay. As long as tunatumia maandiko, something which is provable, it's okay. So John 8:39. Hii ilikuwa majibizano ya Wanaisraeli na Yesu. Our father is Abraham, they declared. No, Jesus replied, for if you were really the children of Abraham, you would follow his example. Instead, you are trying to kill me because I told you the truth. I told you the truth which I heard from God. Abraham never did such a thing. No, you are imitating. No, you are imitating your real father. So they replied, we are illegitimate children. God himself is our father. Jesus akajibu. Jesus told them, if God were your father, you would love me because I have come to you from God. I am not here on my own, but he sent me. Why can't you understand what I am saying? It's because you can't even hear. It's because you can't even hear me. For you are children of your father, the devil. You love to do the evil things he does. So, hapa Yesu anaashiria hawa walikuwa na Israeli kabisa kwa kimwili, lakini kwa matendo yao inaashiria hawa watu wamepoteza agano ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka pale Sinai. Na hiyo agano ndio ilikuwa inawaweka tofauti na hao watu wengine. That means in that period of time ndio inaashiria ati hawa watu walikuwa wamepoteza sheria zake Mwenyezi Mungu. Kama venye saa hii watu wote wa dunia yote wamepoteza sheria zake Mwenyezi Mungu, wanafuata vitu zao na wanafuata mambo yao. Nikisema anafuata mambo yao aje? Saa hii watu wakifanyiwa displacement, ama saa hii mimi niko na familia, brother yangu ako na familia, nihame niende into a certain land kwenye hakuna watu. Hapo wakati nitaenda huko, naweza endeleza sheria zake Mwenyezi Mungu ama niweke sheria zangu, nitoke kwa sheria za Mwenyezi Mungu, na hizo sheria zangu zitakuwa zinafuatwa na watoto wangu. So nimetoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu, nimeweka sheria zangu, na hivyo ndo dunia yote saa hii imefanya. Watu wameweka sheria zao. That's why ukienda kwa in different cultures utaona kuna mahali inapelekana na uungu vizuri, ama information yenye iko kwa Biblia ama si kwa Biblia. Wacha niwache kutumia jina Biblia. Juu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Inapelekana na neno lenye Mwenyezi Mungu ameashiria yeye mwenyewe ama kutumia nabii wake. Lakini kwa sababu nasemanga always Biblia iko na neno la shetani la mtu na neno la Mwenyezi Mungu lenye aliongea na Musa direct na lenye aliongea na manabii, na Yesu akakuja akaconfirm hivyo. Yesu kama neno akakuja akaconfirm hiyo maneno yote. So Biblia si yote ya kufuatwa juu kuna mkora alijiingiza hapa na akaleta vitabu mingi in New Testament, anaitwa Paulo. Vitabu zake usipoziangalia vizuri zinaweza, anaongeanga kama mwenda wazimu. Na hivyo ndo utaona pia Muhammad anaongeanga hivyo in hii kitabu yao inaitwa Quran. Anaongeanga tu hivyo kama mwenda wazimu. Ajui venye anasema, lakini those people, hao watu wawili, they were Being prophesied, watakuja. Na they know what they were doing. But the followers, they don't know the meaning of Paul mission and Muhammad mission. Na ukitaka kuiona hizo ndo pembe mbili zinaashiriwa. Pembe moja ni Paulo, hiyo pembe nyingine ni Muhammad. Na wao watu wote walileta nini? Muhammad alileta Islamic, Paulo akaleta Christianity. Hiyo that one hakuna doubt, kwa sababu watu wenye walikuwa, yani watu wenye Yesu aliacha walikuwa naitwa watu wa hiyo njia. Njia gani? Njia ya ukweli. Hiyo ndo iliachwa. Lakini dini sasa zikaanza kujiingiza. Hizo pembe mbili unaweza ziangalia, utaona ni Revelation 13. Imemention mahali hapo hivyo. From 13 hapo verse sijui kama ni 9 ama 7. Utaangalia. Juu watu wamekuwa wavivu wa kusoma Bible. Ni Revelation 13:11. Unaweza iangalia, hizo ndo pembe mbili. Na hakuna dini kubwa sana hii duniani kama Islam, Christianity na Islamic. Ndio maana unaingia hapa unatoka hapa, lakini hizo ni njia mbili ambazo zinapeleka watu jahannam. Kama uko kwa makanisa unafuata hizo doctrine, wewe jua njia yako ni ya jahannam. Na tutakuja kuelezea, tutakuja kuona, nitaiweka kama topic ya ku differentiate between believers and followers. Sababu hiyo ni maneno mawili tofauti. Believers and followers. Believers and followers. So, na ndio kwa sababu hapa Yesu ameita hawa watu ati baba yao ni shetani, na bado kwa kuzaliwa kwao ni Wanaisraeli. Yesu ndio maana alikuja, na angekuja kwa watu ambao hawakuwa na sheria. Sikiza hapa. Yesu alikuja kwa Wanaisraeli, watu ambao walikuwa na sheria, lakini wakageuza sheria, wakaenda kujifanyia mambo zao, na vitendo zenye walikuwa nafanya hazikuwa zinalingana na sheria zake Mwenyezi Mungu. Tukiangalia kitabu ya Mathayo 10:5, Yesu anasema aje? Hapa alikuwa anaashiria his apostles ama his disciples, akiwaambia waende wahubiri. Nasikiza hapa Yesu venye alikuwa anapeana instruction. Sasa si Yesu mkora mwenye umejaza kwa msikiti na mkibishana sijui Yesu alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Mkristo. Hakuwa na, he was none of those nonsense. Yesu hakuwa Muislamu na hakuwa Mkristo. Muache ujinga. Yesu alikuja kuambia watu ukweli, na watu wenye aliacha ni watu wa hiyo njia ya ukweli, lakini si hiyo ujinga ingine ati kuja Uislamu, kuja Ukristo. Hiyo ni ujinga, kwa sababu tukiwaangalia na sheria na Injili, ama tukiwaangalia na maneno ya Musa na maneno ya Yesu, mko nje kabisa, mko nje kabisa. So muache hiyo mambo, muache hivyo kubishana. Tukubali ukweli uturekebishe, si tu tuanze kurekebisha ukweli. Na mkiendelea na hiyo kiburi ya kurekebisha maandiko venye mnataka, juu ati Paulo amesema, Muhammad amesema, au ni binadamu. Sikiza venye Yesu alisema kama neno. Juu Yesu ndio neno la Mwenyezi Mungu. Sikiza venye Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu pale Sinai. Hakuna kitu kingine unahitajika. Lakini juu unataka kuendelea kufanya dhambi, ndio maana unaweza kimbia kwa Koran ama kwa Paulo. Juu hataki kuachilia hizo dhambi zenye unafanyanga we mkora. Na ishara ya Mwenyezi Mungu ni ukuje ukiwa umetairi na ukuje na Sabbath day.
Kama hakuna hizo, we you are nothing kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi pelekana na watu hivi hivi. Na Yesu alisema Mathayo 28, go and make new disciples and teach them to follow all the commandments I have given you. So who are you? Tusikizeni amri, tusikizeni sheria kama tunataka amani. Na saa hii si wakati ya kupembelezana. Mi sitaki sadaka yenu, mi si pastor, mi si mhubiri. Sijakuja kuwahubiria, nimekuja tufunzane kulingana na maandiko na kulingana na ukweli. Kwa sababu hata wewe ukirusha mdomo ukiwa Mkikuyu hapo, Mkikuyu na mtaashiria ama mtaweza kuniconvince kuna changes mnafanya wakati mtarudisha the Sabbath day ya Mkikuyu, of which ilikuwa inaanza Friday na inamalizika Saturday jioni. Mkirudisha hiyo, muache hii ujinga ya kwenda kufanya ceremony on Saturday za wana, sijui unapeleka ruracio, sijui ndo hapo ndo unaenda kuangalia wazazi. Mkikuyu hakuwa anafanya hivyo. Hizo ni vituko zenyu, hizo ni vituko zenyu. Kwanza kuja ukiwa umeshika sabato hivi na mkono, na ukuje ukiwa umeshika circumcision. At least tunaweza ongea, kwa sababu hizo ndo signs za Mwenyezi Mungu, na hizo sign ndio maana hata Africa majority huwa anapumzika Saturday, Sunday ama Friday, Saturday, kwa sababu hii dini ya Kikristo ilikuja ikaleta mapumziko ya, haikugeuza ile ya Mwenyezi Mungu ya Friday, sorry, haikugeuza ile ya Mwenyezi Mungu ya kutoka Saturday, yani ya siku ya Sabato, haikugeuza hiyo Saturday. Ni kuongeza, waliongeza Sunday hapo mbele wakati walikuwa wanaleta Ukristo. Na wewe Muislamu hakugeuza hiyo Saturday, ni kurudi, alirudi nyuma. Huyu aliongeza na huyu akarudi nyuma, so ikakuwa ni Friday na Saturday ama Saturday na ukiangalia in a lot of countries hivyo ndo wanafanyanga their day of rest. Ya Mwenyezi Mungu tu inabaki pale, lakini huyu mkola anakuja nyuma na huyu mkola mwingine anakuja hapa mbele. Tufikirieni sana, tufikirieni sana, kwa sababu hizo dini mbili nimewaambia, hizo ni za kishetani. Na kama uko ndani ya hizo dini, wewe Mungu wako ama baba yako, acha nisawache kusema Mungu wako, baba yako wa kiroho ni shetani. Sababu mtu mwenye ako kwa sheria, baba yake wa kiroho ni Mwenyezi Mungu, si tu baba tumejiwekelea. Ati tu baba unaita baba mtu, hata ati mimi mtu mzee lika ya babangu ama ya mamangu anakuja kuniita my spiritual father, my foot. Sasa mbona tumechezea Mwenyezi Mungu hivyo? Wakati Yesu anaacha kama amewachilia amri, akasema usiwahi ita mtu yeyote in the matters of spirituality your father in this earth. But tumegeuza juu ya mkola anaitwa Paulo. Juu yeye ndo he was the first pope. I have no apology. Kwa sababu pope anaitwa Holy Father kulingana na wenye wanamfuata. Na Holy Father is haina difference na spiritual father. Ni venye saa maneno inageuzwa. Kama wewe unaitana spiritual father, hata huyo unamuitanga spiritual father is your Holy Father. Wanaenda kinyume na venye Yesu alifunza Mathayo 23 verse 9. Naangalia watu hivi, sijui nitawaambia nini. Isikue andiko lenye inakuanga ikisema wako na macho lakini hawaoni, wako na masikio lakini hawasikii. Let that scripture not be on your side. Just humble yourself and allow God to guide you using his instruction.
Juzi niliona wakora like 2 weeks. Wakora tu wakiwa wameitana, sijui ati they want to, they are anointed, sijui they are blessing. Ati mhubiri mama ati ni yeye ataleta amani. Analeta amani kwa nani? Nani alisema mama anafaa kwanza kusimama, ku make sacrifice? Kwa sababu vituko zenye walikuwa wanafanya hapo, na ni wahubiri wakubwa. Mmoja ni wa CFF, mwingine ni wa Kidomsika, mwingine sijui ni International Ministry, na wazungu wanakuja hapo, hamna hata aibu. Hao wote ni wakora, hata mwenye alikuwa hapo kwa serikali. Hakuna Mungu wako hapo. Huyo ni ushetani unatawala. Na unajaribu kupinga hii habari ambayo inaenezwa, lakini hamna bahati. Hamna bahati. Kuna ka episode kidogo ka certain young man wa South Africa alikuwa anaitisha justice na the whites waache kutreat blacks as they are not human beings. Na huyo jamaa alifanyiwa sentence to death, lakini there is some information like zenye alikuwa ameacha. Akasema hata kama mtaniua saa hii na mimi nitakosekana, kenye unafaa ufikirie ama chenye unafaa ujue ni ati the spirit, yes, sasa anasema in him, the spirit in him will rise na will fight against the white. What is the current situation yenye inafanyika? The young Africans, they are waking up to fight for their rights. Hawataki na nonsense. And that thing inafaa ikuoneshe kitu. There is something that God want to do in the land of Africa. Ndo ikuwe na amani na ikuwe na amani forever. Lakini watu bado wamekazia kukejeli Mwenyezi Mungu. Hataki kusikia Mwenyezi Mungu. Because these puppets ama hawa watu wako kwa serikali wote, majority they are doing, wanafanya kazi zao wakisupport the evil one. Ama mapasta wote ni wakora, ama imamu wote na masheikh ni wakora. Vituko zenye wanafanya wakisupport the beast, lakini muda yao ya kuisha imefika, kwa sababu ya in the end time ukweli ujulikane na watu wa enjoy 1000 years wenye watapita ama watakuwa wakamilifu wa kuingia ufalme wa milele, kwa sababu ufalme wa milele hautaingiwa na mdomo, na ufalme wa milele hautaingiwa na mtu yoyote ni muoga. Hakuna, this is not a joke. Kama wewe unaogopa sijui usiuliwe, huwezi ingia hapo, huwezi. Wacha tusidanganyane. Hatuwezi ongea ukweli ndio usiuawe. Hiyo ni ujinga. Wewe ongea wakufanya venye watakufanya. Kwani akina Shadrach, Meshach, kwani huyo Mungu amebadilika ama si yule yule tu? Walisema hata kama tutaokolewa ama kama Mungu atatuokoa ama kama hatatuokoa, hatutainamia sanamu. Na this is the time venye tunaambia watu enough is enough. We will never bow down to the evil again. Time yake ya kuisha ama ya kutawala hii dunia imeisha. He has no power.
So usiogope wakati unaambiana ukweli. Na tena kuna encouraging verse inakwambia as long as you are preaching the law and Injili, hata uwawe, end time ikifika, yani because we are in end time, hata kama inaweza delay for a little while, utafufuliwa na utakuja mtawale pamoja na Christ. In fact, juu hata according to calculation hiyo muda imeisha. Sasa saa hii unaogopa kukufa nini? Unaogopa kufa nini? Na nani anaweza kukuguza saa hii? Na Mwenyezi Mungu amelinda hii neno lake, kwa sababu hii neno ni neno ambalo lilikuwa what will I say? Hii neno ni neno ambalo limewekewa ulinzi mkubwa sana, kwa sababu it is the prophecy yenye inakuja kutimilika, ndio dunia ikuwe na amani. Na si vita watu wataingia. Sasa hii si akina Mishe, hii si vita ya Mishe, ni vita ya kuambiana ukweli ili giza iondoke ukweli, mwangaza utawale. Na kwenye kuna mwangaza hakuwezi kuwa na corruption, hakuwezi kuwa na wizi, hakuwezi kuwa na umaraya, hakuwezi kuwa na all such, yani evil hatapata chance ya kutawala mahali kuna mwangaza. Lakini wakati kuna giza, hapo ndo dhambi zinafanyikanga. Na we have been in the time of darkness. So the time is now we call people to enter into the right bila uoga and with no apology. You hate me, that is your business. You like me, that is also your business. Kwa sababu nakwambia ukweli ukuokoe. Kama utanichukia juu ya ukweli, siwache ni unichukie, nichukie. Lakini kama kuna kitu utaona nasema, wewe fuata na uache kuenda kwa hizo maujinga za makanisa na misikiti. Jisomee neno ukiwa peke yako kwa nyumba. Mi sina kanisa na kuita tu. I don't have any church. Lakini tuambiane tu ukweli na tukijua vizuri ni nini Mungu anajaribu kutuambia, we'll be in a better position to understand what he wants in our life. Sababu si kuzuri, hakuna amani, hakuna haja tudanganyane. So wewe unashindaga ukisema sijui wewe huwezi tahiri juu wewe si mwana Israeli na unataka kufuatana na wana Israeli, wewe sahau hiyo. Hiyo sahau. Yesu alikuja kwa wana Israeli. Sikiza. Mathayo 10:5. Jesus sent out the 12 apostles with this instruction: do not go to the Gentiles. Gentiles ni watu ambao hawakuwa na tahiri, of the Samaritans, but only to the people of Israel, God lost sheep. Ni watu ambao walikuwa kwa sheria wakapotea. Watu ambao wako kwa sheria, wako na sheria ya Sabato, wako na sheria ya kutahiri, lakini bado kuna mambo zingine wamejichanganya nayo. Na hiyo ndo Yesu alikuwa anakuja kwa wao awaondoe kwa hiyo mambo walikuwa wamejichanganya nayo. Ndio wakisema we are the children of God, they mean it. Kwa sababu ya nini? Vitendo zao. Si kuanza kusema we are illegitimate na vitendo zao ni za Gentiles. No way. Hakuna kitu kama hiyo. Ukiclaim you are an Israelite, vitendo zako zipelekane na Mungu wa Israeli, kwa sababu Mungu wa Israeli ni mtu ambaye anakuanga na uadilifu sana. Atembeangi hivi hivi na mtu ajielewi. Hakuna. Anatembea na mtu anajielewa. Na atajielewa aje kama ako na sheria na ako na ushuhuda? Hizo vitu mbili zinakupea guarantee.
Si kubahatisha, utarithi ufalme wa milele. Lakini ukikataa hizo vitu mbili, wewe na ufalme wa milele ni kama, sijui nitaelezea jina gani, kwa sababu hamuwezi patana. Hata maji na mafuta iko at risk juu ukishake hivi inaweza mix kidogo then ijiseparate. Hapo sasa haiwezi. Ndio maana is the time ukue baridi ama ukue moto. Si kuzuri, lakini unaweza fanya kuwe kuzuri ukifuata sheria na Injili ama the testimony of the prophecy. So, na kuna andiko lingine bado Yesu ana confirm. Yesu hakutumwa kwa vipi ama kwa Gentiles, watu ambao watairi. The same same chapter, Matthew 5:24. Then Jesus said to the woman, I was sent only to help God lost sheep, the people of Israel. So, ni aende asaidie watu ambao wako na sheria, wanajua sheria, lakini wamechukua mambo zingine za ukiujinga. That's why tunaita watu wote. Mtu ambaye anajua sheria ama ametokana na mwana Israeli, huyo aingie kwanza. Then kama unajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ambaye anafanya vitu zake na utaratibu na uadilifu mkubwa sana. So hebu tuingie in deeper meaning of the word Israel, kwa sababu so tukisema hivyo, kama kuna mtu ambaye atasikiza hii habari naone ni kweli dunia imepotea na angetaka kuitanishwa na Mungu wa Israeli, anaweza fanya nini? Kulingana na andiko, si kulingana na mambo yangu ya kujisemea. Hapana, sitaki kuwe ndo Mwenyezi Mungu akuwe fair to all people. Kuna instructions zenye anapeananga. Ndio sasa wewe uitwe mwana Israeli. Kwanza tukumbuke Jacob hakuitwa mwana Israeli hivi hivi, alikuwa tu mtu wa kawaida. Abraham alikuwa tu mtu wa kawaida, hakuwa na tairi hapo awali, lakini juu ameambiwa kwanza, ukitaka tupelekane lazima utairi na watoto wako wakuwe akitairi. Akapewa covenant ya kwanza akiwa Abraham, na hiyo generation ikaendelea hivyo. Na another thing ni Sabbath. Sabbath ukisoma pale Genesis 2 from verse 1 to 3 inaashiria Mwenyezi Mungu alitenga hiyo siku ya Sabato, watu wote wakuwa wakiifuata. Siku ya saba ikifika, mnapumzika kazi zenyu, mkitafakari how mighty God is. Utakuwa unatafakari neno lake Mwenyezi Mungu na his power yenye aliumba hii ulimwengu. Ukiangalia juu hivyo unaona hizo mbingu, hakuna pile imeshikilia hivi, unaweza iona kwa macho yako. Unaangalia tu unaona, sema ni kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Unatafakari ile maneno ati akona uwezo ya kupasua ocean na kuweka njia katikati na watu wapite. Unatafakari ati aliyeweza kufeed Israelites for 40 years in the desert and the mighty things zenye amefanya, hata tukiingia kwa our tradition, sorry, our cultures, kwa sababu those cultures they have some truth and they have a lot of force ama a lot of doctrines zenye hazilingani hata na sheria zake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anataka nini? Si ati kuchinja ndo inamfurahisha sana, uaminifu ndo anataka. Na tukiwa waaminifu, ukiwa mwaminifu huwezi fanya dhambi, ukiwa mwaminifu huwezi abudu Mungu mwingine, ukiwa mwaminifu huwezi kosea binadamu mwenzako. So uaminifu is so important.
Than making that sacrifice. Zenye mnaitana saa hii ati turudi kwa sacrifice. Kwanza ebu before uambie mtu aende arudi kwa sacrifice, ati akafanya sacrifice, ebu jiulize chanzo cha hiyo kufanya hiyo sacrifice ilikuwa nini? Kwa sababu unaweza fanya hiyo sacrifice, nifanye leo, nifanye kesho na nifanye kesho kutwa, lakini chanzo chake ilikuwa nini? That's why Yesu alikuja akakuwa as a final sacrifice, ndio mambo zingine zisikuwe zinajirudia. Ukisema unafuata Yesu, hufai kuwa unachinja. Na hufai kuwa unachinja ni kusema nini? Hufai kuwa na dhambi. Wewe kama unasema unafuata Yesu, hufai kuwa na dhambi. Lakini kama juu saa hii mnaamini Yesu, that's why mmejaza madhambi. Endeni mkachinje. Endeni mkanyang'anywe na sacrifice. Sijui raise altar. Juu mnaamini, hamfuati. Mtu ambaye anafuata Yesu hafai kuendelea kufanya dhambi. Kama saa hii dunia juu ilikuwa imepotea na watu wanatoka from the mark of the beast, the moment you realize you have been going against the word of God, you must hate what you are doing before. After hating what you are doing before, because those things, they came from the evil one, then you start following the instruction that God is giving you. Lakini si ukae tu hapo useme sijui nini nini, vituko vituko. Hapana, haiendi hivyo. Labda nikuwe na wadanganya. Kama wewe unasema unafuata Yesu, lazima ukuwe umetairi. Yesu alikuja kwa watu wenye walikuwa wametairi. Yesu alikuja kwa watu wenye walikuwa wanaweka Sabbath, lakini kuna mambo walikuwa wamejiingiza yenye ilikuwa ina reflect they belong to Satan, kwa sababu walikuwa wameweka sana kuchinja sana kuliko uaminifu. Na Yesu alikuja kuleta uaminifu, kwa sababu kuna wakati aliwa question akawaambia aje, sheria zake Mwenyezi Mungu mumezikataa, mmeanza kufuata sheria zenyu za kikando. Kwa sababu sasa wao walikuwa wanafurahia ati mimi niende nianze kupishana mzazi wangu, nitusi mzazi wangu, kwa sababu after all nitakuja nilete mbuzi tukuje tukule pamoja ili tu reconcile with my parents. Yesu anakuambia hata kufikiria hiyo kwenda ati unaweza enda kujibu mzazi wako, usifikirie. So ndio nikate hizo expenses. Yesu alikuja kukata the expenses ukimfuata, kwa sababu nikifuata Yesu, mawazo naambiwa mzazi anafaa heshima, mzazi ni Mungu wako wa pili, unafaa umheshimu. Before nianze kupayuka niende nikatusi mzazi wangu ama nichukue tuanze kupigana mzazi wangu, Yesu atakuwa ameninasa hapa. Lakini saizi mnasema mnafuata Yesu, mnaamini Yesu, mnapiga wazazi, hamtaki kusikia wazazi. Vituko tu, ujinga mingi tu ndo imejaa. Ole wenyu, ole wenyu. Uaminifu ndio Yesu alileta. Akakuja kututolea hiyo expense yenye ilikuwa inakuja ati ukifanya dhambi lazima uende. So Yesu anakuja kukuambia wewe ishi bila dhambi. Na kuishi bila dhambi ni nini? Ni mawazo yako na vitendo zako zipelekane sawasawa. Uendi kinyume na Mwenyezi Mungu. Lakini si ujinga ingine imejaa kwa makanisa na misikiti na those cultures. Before uniambie ati saa hii niende nikachinjie mzazi tu reconcile, si kwanza uniambie, unipee information, uniambie hapana, wewe kijana, mzazi wako ni kama Mungu wako wa pili. Usiwahi hata fikiria, usiwahi hata mfanyie kitu ambayo itamchukiza ili anene maneno mabaya kukuhusu. Kwa sababu akinena maneno mabaya kukuhusu, hapo ndo inaingianga akas. Na kutoa hiyo curse lazima sasa ushinde uchinje Ndio mreconcile, you forgive each other. Yesu alikuwa na, ndio maana alikuja kwa Wanaisraeli wenye walikuwa wanajua hizo vitu, ati nikifanya hii nafaa kuenda kuchinja. Ndio maana alikuja kwa Wanaisraeli juu walikuwa na chinja hii kuchinja, wakikubali kufuata chenye Yesu anawaambia, hata hii kuchinja haitakuwa na faida, kwa sababu kama utakuwa mwaminifu hapa, kuchinja haifai. Lakini si useme unafuata Yesu na sabato una hujatahiri, hiyo ni ujinga. Na ufuate sheria zake Mwenyezi Mungu ukisema ziliisha zote kwa msalaba, hiyo ni ujinga, totally nonsense. So Yesu kukuja kwa kondoo zilizopotea za Wanaisraeli, alikuja kwa watu wa Israeli wenye walikuwa na sheria, awarudishe, awatengeneze mawazo, kwa sababu walikuwa wanafuata sheria in a physical way. Akakuja kuzitia nguvu, si kufuata tu physical, hata kwa akili. Your physical ameona iko sawa, hata kwa akili sasa akutengeneze kwa mawazo, ndio usiwahi vunja hata kadot kamoja hivyo ka sheria. Ni tuko hapo kidanganywa na mkola anaitwa Paulo, sijui kuna bingu watu wanaenda, endeni kabisa, endeni kabisa. So ndo tumalizie, kuna andiko nilikuwa nataka tusome, Exodus 12:48. Yeah, Exodus 12:48 tutasoma kwa haraka. Exodus 12:48 inasema aje? If there are foreigners living among you who want to celebrate the Lord's Passover, let all their male be circumcised. Only then may they celebrate the Passover with you like any native Israel. Sasa ukitaka kuingiana na Wanaisraeli lazima utairi. Sasa siku hizi mnajiita Wanaisraeli na mko na vipi kwa nyumba. Sasa hiyo ni nini wadau? Hiyo ni nini? Sikiza, hiyo ni ya kutahiri, tumeona ya kwanza confirmation. Isaia, ujue maandiko ya Mwenyezi Mungu yenye aliongea na manabii wake hawezi pingana, lakini mkola mwenye alikuja akiwa anasema I Paul I command you, hiyo ndo ujinga yenye mnataka kufuata. Hiyo tu ndo ujinga wenye mtataka kufuata. Kuna shida. Kuna shida. Na kama hamuoni kuna, yani, can you try to think beyond your nose? Hata kama uko kwa kanisa ama kwa msikiti, try to think. Siku ama we jaribu kutazama zaidi ya hii na utaona kuna shida. Ni Isaia 56. Wewe unaweza jisomea from verse 1 to 6 kwa sababu haipotezi content, lakini inasema aje? Hata foreigners. Acha nisome isikuwe ni vituko. Verse 4 inasema aje? For this is what the Lord, Isaiah 56 verse 4. For this is what the Lord says, I will bless those eunuchs. Eunuchs ni watu ambao walikuwa castrated ama walikuwa wanatolewa testicles juu ya kulinda queen ili wasifanye, I think walikuwa wanafanyiwa hivyo wasifanye ujinga ama wasiweze kulalanisha na queen, kwa sababu ukitolewa testicles in your, yani you reduce the production of the sperms kama sikosei.
Eunuchs who keep the Sabbath days holy and who choose to do what please me and commit their lives to me. How can you be committed your life to God and you are not following the laws? Nothing. Inaendelea verse 5 inasema, I will give them within the walls of my house and memorial and a name for greater than the son and daughters could give. For the name I give them is an everlasting one. I will never disappear. I will also bless the foreigners who commit themselves to the Lord, who serve him and love his name, who worship him and do not desecrate the Sabbath day of rest, and who hold fast to my covenant. Everlasting covenant ilipeanwa na Mwenyezi Mungu kwa Abraham. Tena Sabbath ikakuja ikarudiwa, na Sabbath ilikuwa hapo awali. Sasa Musa alikuja kupewa as a confirmation, this is an everlasting thing. Sheria zilikuja as confirmation. Kitu yenye utaona from Genesis to Deuteronomy, kwa sababu hizo vitabu ni Musa aliandika, inakuja as a confirmation. Mungu hageuki, lakini maamuzi kwa uamuzi wa sheria ndo Mwenyezi Mungu anaweza geuza. Anaweza geuza aje? Usiseme ni sheria inavunjwa hapo. Mimi nimekuwa mwizi na nimeona huyo wizi wangu haileti heshima. Nimebadilika kutoka kwa hiyo wizi. So nikiwa nimetoka kwa hiyo wizi, so siwezi shikwa na watu tena waniue kwa sababu nimeiba vitu zao. Hiyo ndo maamuzi. Ama wewe ulikuwa kahaba na umeacha ukahaba, kama kuna ugonjwa ambao unaweza shika ukahaba, hiyo haiwezi kushika ukikubali kuachana na hizo vitendo ulikuwa unafanya. Hiyo ndo maamuzi, na hiyo maamuzi ndo huwa inageuka kulingana na behaviors za wanadamu. Lakini sheria ya Sabat ama Sabat haiwezi geuza. Haiwezi. Sheria ya kuwa Mungu ni mmoja haiwezi, na sheria zingine zenye ziko hapo haziwezi geuzwa hata kwa madawa. Na tutamalizia hapo sasa. Umeona wewe mwenyewe ukitaka kuingiana na wana Israeli ni njia gani unaweza fuata? In fact, ukielewa ni nini hiyo maandiko inajaribu kusema, utaweza kuelewa kenye tunajaribu kuongelea hapa, kuita watu kwa njia ya kweli ya pekee, kwa sababu ukweli huokoa, lakini uongo humaliza. Saa hii sasa umejua who is an Israelite. Mwana Israeli, nikifanya conclusion, ni mtu yeyote amejitolea kufuata Injili ya kweli na kufuata sheria za kweli, i.e. Torah na unabii wote wenye ulikuwa kabla ya Yesu na maneno yenye Yesu aliacha. Muachwe na amani na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi awabariki mkitii. Shalom, shalom, shalom.